Twende Dodoma pale, mwenzetu George Mbara yuko tayari kutufahamisha zaidi kuna nini hasa asubuhi. George Mbara, habari za asubuhi?
Naam, habari za asubuhi ni njema Jamal. Habari hapo Dar es Salaam?
Salama, naona umeanza kwa kicheko kikubwa. Nini hasa kilichokufurahisha?
Tunafurahi tu, maisha yanakwenda, tunafurahi, kumekucha Jamal.
Sawa sawa. Leo bunge la bajeti najua linaendelea, na hasa mjadala wa leo unahusu nini katika bunge la bajeti?
Naam, ni kweli bunge la bajeti linaendelea na ni tunaelekea mwishoni mwishoni mwa bunge hili la bajeti. Zimebaki takriban wizara kama nne hivi, lakini leo ni wizara ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Leo Mheshimiwa William Lukuvi atawasilisha makadirio ya bajeti yake pale bungeni.
Sawa sawa. Haya, leo na mgeni gani hapo studio wakati huu tukisubiri bajeti ya Wizara ya Ardhi kuwasilishwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano? Bajeti ambayo tusubirie migogoro mingapi imetatuliwa, kwa namna gani watu wanajitokeza kulipa kodi za nyumba. Tusubirie hayo kutoka kwa waziri wenye dhamana, lakini nini hasa ambacho umetuandalia leo hapo asubuhi?
Naam, ikumbukwe kesho Tanzania inaungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya uuguzi, na kimsingi Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimeridhia mikataba hii ya kimataifa ikiwemo ya hii siku ya wauguzi, kutambua umuhimu wa wauguzi. Ndio maana wamewekewa siku yao ni tarehe 12. Lakini hapa tuko na Bi Ziada Sela, yeye ni mkurugenzi wa huduma za uuguzi na ukunga kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Sawa sawa.
Na tumemkaribisha hapa, tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na siku hiyo ya wauguzi duniani. Bi Ziada, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza tuambie siku hii ya wauguzi ina maana gani hasa na imelenga nini mpaka iadhimishwe ya kidunia?
Hii siku ya tarehe 12 mwezi wa 5 kila mwaka tunaadhimisha siku ya uuguzi duniani kwa lengo la kumwenzi muasisi wa uuguzi duniani, muuguzi wa kwanza Bi Florence Nightingale. Na kwa mwaka huu imekuwa tofauti kidogo kwa sababu tunasema huu ni mwaka wa uuguzi kwa sababu ni miaka 200 sasa tangu kuzaliwa kwa Bi Florence Nightingale ambaye alikuwa ni muuguzi wa kwanza duniani.
Naam. Ni raia wa nchi gani huyu ambaye tunaenda kumwadhimisha katika siku yake?
Alikuwa ni raia wa Uingereza.
Naam. Na ni vitu gani hasa ambavyo alivifanya mpaka ikafikia kuadhimishwa siku ya wauguzi kwa kumkumbuka yeye katika historia yake?
Yeye alikuwa anawahudumia wanajeshi ambao walikuwa wanapigana vita ya dunia. Kwa hiyo wale majeruhi wote walikuwa wako kwenye mahandaki, wako wapi, alikuwa anawahudumia kuhakikisha kwamba anasafisha vidonda, anawapa huduma zote za kiuguzi na wanapata afya njema kwa ajili ya kuendelea na kupigana vita. Ndio hapo sasa ilipokuja kutambulika rasmi uuguzi ni kitu gani katika dunia hii.
Tumeona wauguzi ni watu muhimu sana katika sekta ya afya, wana umuhimu mkubwa, lakini kumekuwa na malalamiko mengi tu kuhusiana na kazi zao, pahala pa kazi stahiki na nini. Labda nyinyi kwenu kama wizara, ni challenge zipi ambazo mnazipokea sana sana kuhusiana na kada hii ya wauguzi?
Kama ulivyosema, kwanza kwa haraka haraka, unajua uuguzi ndio jeshi kubwa katika huduma ya afya. Ukiangalia karibia asilimia 60 mpaka 70 ya watumishi wanaotoa huduma ya uuguzi, ya huduma ya afya katika vituo vyetu ni wauguzi. Changamoto zimekuwepo, hakuna mahali ambapo unaweza ukafanya kazi pasiwe na changamoto. Na changamoto ni kubwa kwa sababu kwanza yeye ni mtu wa kwanza anayekutana na mgonjwa na ndiye mtu ambaye anakaa muda mrefu sana na mgonjwa. Kwa hiyo hata kama ikitokea mgonjwa labda ana maambukizi, mpaka aje apate vipimo ijulikane, tayari muuguzi anakuwa ameshamhudumia muda mrefu sana. Kwa upande wa malalamiko, yanakuwepo kwa sababu kila siku tunaweza kusema hakuna kitu ambacho kinaweza kikamridhisha mtu asilimia 100 kwa sababu ya kazi kubwa, lakini pia na upungufu ambao upo wa watumishi. Kwa upande wa tunasema Baraza la Wauguzi Duniani, tunasema uwiano wa mgonjwa mmoja na uwiano wa muuguzi mmoja anatakiwa angalau hudumia wagonjwa 8 mpaka 10 ili aweze, tunasema kwa lugha ya kigeni, aweze kutoa ile comprehensive nursing care.
Lakini sasa kwa hali ilivyokuwa kwa nchi yetu ya Tanzania sasa hivi bado tuna upungufu wa wataalamu hao wa uuguzi. Kwa hiyo unakuta muuguzi mmoja anaweza akahudumia mpaka wagonjwa 35 mpaka 40 kwa siku. Kwa hiyo utakuta kwamba anabeba mzigo mkubwa ambao unamfanya yeye aweze kuchoka na kushindwa kutoa ile huduma ambayo ni comprehensive kwa wakati ule.
Kesho tunaadhimisha siku ya wauguzi duniani. Tanzania tunakuja na kitu gani katika siku hii ya kesho?
Tanzania tulikuwa tumetarajia kufanya maadhimisho kwa kweli ambayo ni makubwa, kwa sababu hata Shirika la Afya Duniani limetangaza kwamba ni mwaka wa wauguzi. Na mwaka huu wa wauguzi kauli mbiu yake inasema wauguzi ni sauti inayoongoza wauguzi kwa dunia yenye afya. Au kija kwa lugha ya kigeni inasema nurses are voice to lead nursing the world to health. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka wetu wa kuweza kumuenzi vizuri sana Bi Florence Nightingale, lakini kutokana na haya maambukizi ya COVID-19 kama unavyoona hata sasa hivi tunaongea wote tumevaa barakoa. Tumeona hatutaweza kuisherehekea kama ambavyo tulikuwa tumepanga, lakini tunaendelea kupeana moyo wauguzi na kuambiana, kwa sababu sisi ni jeshi kubwa na tuliokuwa mstari wa mbele, tuendelee kutoa huduma kwa wagonjwa wetu wote pamoja na wenye maambukizi ya COVID-19 ili kuweza kuonyesha umuhimu wetu zaidi kwenye jamii.
Nimekunukuu hapo umesema muuguzi ndio mtu wa kwanza kumpokea mgonjwa na ni mtu wa mwisho pia kuhakikisha huyu mgonjwa sasa anaweza kuruhusiwa kurudi nyumbani ama la. Sasa hivi tuko katika janga la corona, na kama unavyojua ugonjwa huu maambukizi yake ni yako kwa njia ya haraka sana. Wauguzi sasa hivi tunaweka katika nafasi gani hasa?
Ni bado tunaendelea kuhakikisha vifaa vinapatikana kwa ajili ya kujikinga, japokuwa vinakuwa havitoshi sana, lakini tunajitahidi kuongea na wadau mbalimbali waweze kutupatia vifaa vya kutosha kwa ajili ya kuwakinga hawa wauguzi. Kuanzia mgonjwa anapoingia outpatient, sio lazima tu kuwa kwenye ile treatment center, lakini hata anapokuwa yuko pale mgonjwa anapokuja kama mgonjwa wa OPD, kwa sababu huwezi kujua ni nani tayari ana maambukizi. Kwa hiyo tunajitahidi na serikali inajitahidi hata kwa hii bajeti ndogo kuhakikisha kwamba wauguzi wanapata vitendea kazi vya kutosha, japokuwa bado havijatosha sana, maana anatakiwa muda wote kama atavaa barakoa kama hii niliyovaa, basi isizidi masaa 4 iwe imetolewa, lakini awe ana apron, awe amevaa mabuti, kwa kifupi tunasema zile personal protective equipment zote awe nazo muuguzi pamoja na mtoa huduma mwingine yoyote ambaye yuko kwenye kituo cha kutolea huduma ya afya.
Hii protection inafanyika maeneo ya kazi, kule hospitalini, kwenye vituo vya afya na kadhalika. Lakini hawa wauguzi pia ni watu ambao wenye familia. Sasa katika kipindi hiki vipi kuhusu zile familia zao kule nyumbani? Tunazilinda vipi? Kwa mfano labda ni either ni mama ama ni baba anatoka sasa kazini, na tunafahamu kabisa katika kipindi hiki cha hatari ya janga hili la corona, anakwenda nyumbani kwenye familia yake. Kule anafika vipi? Kuna kitu chochote ambacho mmewaeleza, mmewaelekeza kwamba akitoka sasa pale kazini ahakikishe kwamba akifika nyumbani kule anakwenda akiwa yuko salama?
Cha kwanza, nguo anazofanyia kazi akiwa pale kazini, kabla hajatoka kazini anatakiwa zile nguo aziache pale kazini, asije akaenda nazo nyumbani, kwa sababu atakapokwenda nazo nyumbani pia ni hatari katika usafiri atakaokuwa anatumia. Lakini pia anapofika nyumbani, cha kwanza zile nguo asiingie nazo ndani, aweze kuziloweka na sabuni. Lakini kama ana chlorine pia sio mbaya, na pia hakikishe viatu amevispray au kuvimwagia chlorine kabla hajaingia navyo ndani. Na zile nguo hakikisha amezifua yeye mwenyewe na kuzianika kwenye jua, ndipo aweze kuingia ndani ili kuweza kuungana na familia yake. Lakini bado tunaendelea kusisitiza wasiache kuvaa barakoa.
Naam, mtazamaji wa Azam TV, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Dodoma. Ikumbuke kwamba kesho Tanzania inaungana na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya wauguzi duniani. Na Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimeridhia mikataba ya kimataifa ikiwemo kutambua siku hii hapa ya wauguzi. Na hapa leo tunaye Bibi Ziada Sela, yeye ni mkurugenzi wa uuguzi na ukunga kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tukijaribu kuangalia siku hii ya wauguzi na umuhimu wake hapo kesho na maadhimisho kama alivyosema ameshindwa kufanyika kutokana na janga hili la corona ambalo linatukabili. Bi Ziada, Wauguzi kwa upande wa pili wamekuwa wakilalamikiwa sana na wagonjwa kwamba huduma wanazozitoa wakati mwingine zinakuwa si rafiki sana kwa mgonjwa. Hili nyinyi mnalipokea vipi na mnalisemeaje?
Tunasikia malalamiko, lakini hakuna ushahidi wa moja kwa moja ambao unaweza kusema kwamba labda muuguzi alikuwa na kauli chafu au kauli isiyoridhisha kwa wateja. Lakini kubwa ambalo tumeweza kulifanya, la kwanza, tumeweka chumba cha malalamiko katika kila hospitali zetu zote, hasa hizi za mikoa na za wilaya. Tumeweka chumba cha malalamiko na kila mtu anakifahamu. Kwa hiyo endapo mgonjwa labda atapata huduma ambayo hajaridhika nayo au akajibiwa sivyo ndivyo, basi ni kwenda tu pale kwenye kile chumba cha malalamiko kuweza kuwasilisha yale malalamiko yake na yakafanyiwa kazi. Na ndio maana unaona sasa hivi ukienda kwenye hospitali zetu wauguzi wote wamevaa vitambulisho. Lengo ni kuweza kumtambulisha na mgonjwa pia haweze kumtambua kama huyu ni fulani fulani na alivyonifanyia haikuwa sahihi kabisa. Lakini kwa upande mwingine, unajua hii ni tabia. Unakuta ni tabia ya mtu. Huwezi kusema ni wauguzi wote wana kauli ambazo haziridhishi kwenye jamii au kwa wateja wetu ambao tunawapa huduma. Kwa hiyo unaweza kukuta labda kuna wachache wenye tabia ambayo isiyoridhisha sana. Lakini kwa swala zima la kusema endapo tutapata malalamiko ya moja kwa moja, basi huwa tunayafanyia kazi pale pale, kwa sababu tuna uongozi kwenye ngazi ya hospitali. Kuna timu inaitwa timu ya afya ya kituo, lakini pia tuna hizi kamati za nidhamu na maadili katika kila kituo na katika kila ngazi ya manispaa pamoja na mkoa, kwa ajili ya kuweza kuyashughulikia malalamiko endapo yatakuwa yamefika na yule mtumishi akafikishwa mbele ya ile kamati. Na sio kwa wauguzi tu, ni kwa kada zote za afya. Hii kamati ipo ya nidhamu inawashughulikia kila ambaye atakayelalamikiwa. Kwa hiyo mimi niwasihi sana wagonjwa ambao ndio wateja wetu, atakapoona kuna jambo halijakaa vizuri, hajajibiwa vizuri, asisite wala asiogope kwenda kutoa malalamiko yake kwenye chumba cha malalamiko. Unakuta mwingine anasema hospitali hakuna sindano ya sumu.
Naam, wakati
Saidia na sisi kuboresha huduma zetu, lakini kama hakuna malalamiko tutaamini kwamba huduma zinakwenda vizuri. Kwa hiyo ni vizuri akashirikiana na sisi kabla ya kwenda popote pale, akapata taarifa, akajua ni vitu gani anatakiwa afanyiwe na vitu gani ambavyo hakutakiwa afanyiwe. Hii itasaidia sana sana sana, na ninasisitiza tena, itatusaidia sana kuweza kuboresha huduma za uuguzi na huduma za afya kwa ujumla.
Naam, wakati huu naamini kwamba kuna wauguzi wanatutizama na wanafuatilia matangazo haya moja kwa moja pamoja na Watanzania wa kawaida. Hii siku ya wauguzi mnaadhimisha, wauguzi wanakutanishwa chini ya mwamvuli gani Tanzania? Kuna chama chochote ama wanakwenda vipi wauguzi wote kwa ujumla hapa nchini?
Wauguzi wana chama kinaitwa Chama cha Wauguzi Tanzania, kina rais na uongozi wote wa kutosha ambao ndio unaoratibu shughuli nzima za Chama cha Wauguzi Tanzania. Pamoja na kwamba iko kwenye ngazi ya taifa, lakini pia wana matawi yao kule kwenye vituo wanavyofanyia kazi. Kwa hiyo tunapoadhimisha, manake tunaadhimisha chini ya Chama cha Wauguzi Tanzania.
Kwa maana hiyo ushiriki wenu sasa nyinyi kama serikali uko vipi hapo?
Ndio. Ushiriki wetu, mimi ni muuguzi pia. Kwa hiyo ninashiriki kama muuguzi, lakini pia sisi kama serikali tunawapa pia sapoti kubwa sana kuhakikisha kwamba kuwa wale ni watetezi wa wauguzi, basi tunafanya nao kazi bega kwa bega, kwa sababu tunasema kurugenzi ya uuguzi inafanya kazi na vyama vya uuguzi na wakunga Tanzania, lakini tunafanya kazi na vyuo vya uuguzi Tanzania, na pia tunafanya kazi na sisi kama sisi. Kwa hiyo tuko watu wanne, kuna sisi kurugenzi ya uuguzi, kuna chama cha wauguzi pamoja na vyuo na msajili wa uuguzi Tanzania.
Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa matangazo haya, unatoa neno gani hasa kwa siku ya kesho kwa wauguzi wote nchini?
Mimi kwanza kabisa niendelee kuwatia moyo wauguzi wenzangu, kwa sababu najua sasa hivi kila mtu yuko kwenye taharuki, hasa kwa ugonjwa huu wa COVID-19.
Nitoe wito kwao kwamba waendelee kufanya kazi, waendelee kupambania afya za Watanzania, lakini pia wajikinge na wao kwa kuamini kwamba kila anayekuja hospitali anaweza akawa na maambukizi. Kwa hiyo wajikinge muda wote bila kusema sasa hivi ninaona kwamba hapana, huyu anaweza akawa hana maambukizi. Hapana. Wahakikishe wamejikinga wao pamoja na familia, lakini pia wamewakinga na wagonjwa ambao ndio wateja wetu tunaowahudumia.
Naam, mtazamaji wa Azam TV, huyo alikuwa ni Bibi Ziada Sela. Yeye ni mkurugenzi wa wakunga na wauguzi kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kumbuka kwamba kesho Tanzania inaungana na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya wauguzi duniani, na amezungumzia mambo kadha wa kadha yanayohusu kada ya uuguzi, lakini pia amekumbusha kwamba tahadhari ya korona endelee kuchukuliwa katika kundi hilo ambalo kimsingi wenyewe ndio wahudumu wakubwa wa afya kule katika maeneo ya hospitali, vituo vya afya na zahanati. Naam, hapa Dodoma sisi hatuna la ziada.
Hakika kweli George Mbara, hakika kweli George Mbara umesema kweli kuhusiana na kesho ni siku tunaadhimisha siku ya uuguzi duniani, ni tarehe 12 mwezi wa 5, na tunawapa hongera sana kwa kazi kubwa wanaoifanya hivi sasa wauguzi maeneo mengi duniani. Hakika Mungu aendelee kuwasimamia kwa kazi zao.
Ni kweli kabisa Jamal, na tuendelee kuwatia moyo kwa sababu ni watu muhimu sana katika maisha yetu sisi na afya zetu.
Sawa, tutasubiri bajeti hiyo ya Wizara ya Ardhi wakati huu ukimalizana na mkunga huyo muuguzi kutoka Wizara ya Afya. Tusubiri baadaye Wizara ya Ardhi katika bajeti yao nini hasa watawasilisha kuhusiana na masuala haya ya ardhi na hali kadhalika kwa namna gani wameweza kufanikiwa kutatua migogoro katika awamu hii ya serikali ya awamu ya 5.